Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu Muislam, tunaendelea katika kipindi chetu cha kuelekezana mbinu saba za kuhifadhi Qur'an. Na leo biidhnillah tupo katika sehemu yetu ya tatu, tutaendelea kuelekezana mbinu ya tano. Ndugu Muislam, mbinu ya tano ni kuteua wakati ule wa theluthi ya mwisho ya usiku.
Asubirie mtu labda akamwambia amkupitie yeye upande nawaitu
Kuanzia sisi tulikuwa tunaamka saa 9:30,
Allah akwambia
lakini kwa sababu tulikuwa hatuna majukumu mengine, kazi yetu ilikuwa ni kuhifadhi tu katika makazi.
Allah akwambia
Kwa hiyo kwa watu wa kawaida kuamka saa 9:30 inaweza ikawa ngumu kwao. Kwa uchache unatakiwa uamke saa 10 kamili uwe macho.
kitendo, kweli amefanyia hivi
Saa 10 kamili uwe macho. Ukiweza saa 9:30, ila saa 10 kamili uwe umeshaamka. Unapoamka katika muda huo, theluthi ya mwisho ya usiku, ndiyo hiyo saa 9, saa 10 mpaka kwenye swala ya alfajiri.
huyu alifanyia hivi, alifanyia
Kwa makadirio ya chini uamke saa 10.
kwa pale, haijalishi
Unapoamka
shetani
ufanye yale yanayowajibika yanayofanywa asubuhi: kupiga mswaki, kuenda hammam, baitul khala, kwenda chooni, kukidhi haja.
ina maana akili yako
Kumaliza hapo kuoga. Ukishaoga unatakiwa utie nini? Udhu.
hata hapo
Wazi, umeeleweka? Ukishatia udhu,
lazima vile
kwa wanaume utapaka manukato vizuri, kama una miski, kama una perfume, uvae nguo nzuri, kama una kanzu, kama una kofia, kama una kilemba.
na ndio maana kwa sababu huwezi labda
Ukifanya hayo yote hayo, unatengeneza mwili wako na akili yako juu ya jambo kubwa unalotaka kuliendea.
hii moja, kama tunamruhusu anajenga, hatumruhusu
Kama tunavyofahamu, mtu akiwa anaenda kukutana na mtu mkubwa fulani mwenye hadhi za dunia, bila shaka atajiandaa vizuri, smart ya mwili, mavazi, kila kitu, na hatoenda pale akiwa eti ananuka majasho.
kikao kitakuja
La, vile vile unapotaka kuhifadhi Qur'ani muda huo wa asubuhi, unatakiwa ufanye maandalizi hayo.
kikao wewe nenda
Pige mswaki, ukidhi haja zako, uoge. Baada ya kuoga utie udhu. Ukishatia udhu, pakaa mafuta yako vizuri. Kama mwanamume una manukato, weka manukato.
alikuja na
Baada ya hapo, vaa mapambo yako, kama una kanzu yako, kama una kofia, kama una kilemba.
na mimi nikamwambia
Na kama mwanamke vile vile, akimaliza kuoga na kutia udhu, atavaa nguo zake nzuri za kisheria.
iwe mimi napiga kwa hiyo imekuwa
Ukishafanya hayo, wakati wa usiku huo, saa 10 hiyo, saa 10:15, saa 10 dakika 10, saa 10:30, muda huo kabla ya swala,
Zakaria, na sio yeye, hata akija yoyote akiniambia mimi siwezi nikamsalia
uende ukaswali rakaa hizi tatu, inaitwa witri. Swala za usiku ni mbili mbili mbili. Unapomaliza unatakiwa umalize na moja ya witri. Kwa hiyo utaswali rakaa mbili, utatoa salamu, halafu utaswali rakaa hii moja ya witri, halafu utatoa salamu. Baada ya hapo sasa, kama una mswala wako, kama una sehemu yako ya kusomea Qur'an, kama sehemu yako uliyoiandaa kwa ajili ya kusoma Qur'an, nenda sasa kaanze kuhifadhi. Ukifanya hayo, matokeo yake wallahi utayaona. Wakati huo umeoga, umefanya maandalizi hayo yote, mwili Ukioga hakuna asiyetambua hilo. Ukioga mwili unakuwa na nashato, yani na uchangamfu, si mwili tu, mpaka akili. Ukipiga mswaki ulimi unakuwa mwepesi.
Pale
Hayo yote unafanya maandalizi hayo kwa ajili ya kwenda kuyameza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kifua chako. Kwa hiyo mbinu ya tano, kuuteua ule muda wa theluthi ya mwisho ya usiku kuanzia saa 10 mpaka swala ya alfajiri. Muda huo sasa utautumia katika hifdhi, katika kuhifadhi Al-Qur'an kuanzia saa 10 hiyo mpaka adhana ya swala ya asubuhi. Ukisikia adhana ya swala ya asubuhi,
baada ya kutoka hapa kwenda Masasi mwenyewe,
kabla ya iqama pale unatakiwa uswali rakaa mbili za kablia, za kabla ya swala ya asubuhi, ambazo ni muhimu sana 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 sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haziachi hizo katika maisha yake yote, na amesema rakaa mbili hizo kabla alfajiri khairun minad dunya wa ma fiha, ni bora hizo rakaa mbili kuliko dunia na vilivyomo. Kwa hiyo usipoteze fursa, ziswali hizo rakaa mbili, halafu isubirie swala ya asubuhi, swali swala ya asubuhi. Kwa wanaume utaswali kwa jamaa msikitini, kwa wanawake mtaswali nyumbani. Baada ya swala ya asubuhi usirudi kulala, tumia tena huo muda kwa hifdhi mpaka kwa wale wanaokwenda makazini, muda wa kwenda kazini utaenda tena kazini kuanzia saa 10 mpaka saa 11, saa 11 mpaka saa 12. Bila shaka hapo kile kiwango tulichosema katika sehemu zilizopita utakuwa umeshahifadhi kwa muda huo wote.
Sababu
Wewe kwenda kazini wataenda kazini, wa kwenda katika ishtighali zao za maisha wataenda. Wale wenye fursa, wenye nafasi, basi waendelee kusoma mpaka jua lichomoze. Jua likishachomoza, lishatokeza, utaswali rakaa mbili za duha,
mzee
rakaa mbili za duha.
watu wa zamani, unajua ushakuwa mtu mzima
Kiswali hizo rakaa mbili zina faida kubwa sana. Miongoni mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anapoamka mmoja wenu, viungo vyake vyote vya mwili vinatakiwa vitolewe sadaka.
bila na jina lako.
Kusema subhanallah ni sadaka, alhamdulillah ni sadaka, Allahu akbar ni sadaka, la ilaha illa Allah ni sadaka, kuamrisha mema ni sadaka, kukataza maovu ni sadaka. Inakusanya hayo yote rakaa hizi mbili za duha. Ukiswali rakaa mbili za duha unahesabika umeshasema zile subhanallah, alhamdulillah, la ilaha, yote umeshayafanya kwa rakaa hizi mbili za duha. Ukiswali rakaa mbili za duha, viungo vyako vyote unakuwa umeshavitolea sadaka. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana swala ya duha.
Sababu mpaka leo
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata akiwa safarini anaswali duha, lakini sisi tumepoteza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiweza, wale wenye fursa kusoma hifdhi mpaka baada ya alfajiri, mpaka jua limechomoza, unaswali duha. Baada ya hapo nenda katika ishtighali zako za maisha, kuanzia muda ule theluthi ya usiku mpaka baada ya swala asubuhi, mpaka hapo utakuwa umeshahifadhi. Na huo ndio muda pekee kichwa, moyo unakuwa free kwa ajili ya hifdhi. Asilimia kubwa sehemu zote wanazohifadhi Qur'ani wanaamka saa 10 au saa 10 kasoro. Huo ndio muda wa hifdhi. Yule ambaye ana malengo ya kuhifadhi msahafu mzima, basi muda ndio huo, saa 10 mpaka swala ya fajiri, swala ya subuhi, baada ya swala mpaka jua linachomoza. Muda huo ndio muda haswa, na muda huo ndio Qur'ani ya muda huo inashuhudiwa na malaika. Imetajwa katika suratu Al-Isra, wa Qur'an al-Fajr, inna Qur'an al-Fajr kana mashhuda. Qur'ani al-Fajr, hakika ya Qur'ani al-Fajr inashuhudiwa na malaika. Ile swala ya asubuhi, ile Qur'ani inayosomwa katika swala ya asubuhi wanashuhudia malaika. Huo ni muda muhimu sana wa kuhifadhi, muda kichwa kimepumzika, kila kiungo kipo katika sehemu yake. Umeoga, mashaallah, umefanya hayo tuliyoyaelekeza, ukihifadhi utakuta vitu vinavyoingia. Hiyo ni mbinu ya tano.
Mbinu ya sita, wakati unahifadhi Qur'ani unatakiwa uwe na maji ya kunywa. Maji ya kunywa. Kama ushaona watu wengi wakiwa katika, mtu akiwa labda ana muhadhara mrefu lazima mezani yawepo nini? Yawepo maji. Muhimu sana maji ya kunywa. Hata mashekhe, maduati, madai hawa walimu wakiwa au maprofesa wakiwa katika semina, lazima yawepo maji. Yale maji yale sio kule tu, hata wewe ukiwa unataka kusoma au unataka kuhifadhi lazima uwe na maji ya kunywa. Waja'alna, yaqulu al-Bari subhana, anasema Allah mtukufu, waja'alna min al-ma' kulla shay'in hayy, katika suratu Al-Anbiya. Allah anasema tumejalia haya maji kila kitu kutokana na haya maji kuwa hai. Tumejalia kutokana na haya maji haya kila kitu kuwa hai. Muhimu sana haya. Kwa hiyo wakati umeshajiandaa kimaandalizi ya kuhifadhi, na pembeni yako yawepo maji ya kunywa, ima kwenye jagi au kwenye glasi au kwenye kikombe au kwenye chupa kama ya Afya au ya Uhai au ya Kilimanjaro, yoyote yale ambayo unatumiaga katika kunywa, au ya kisima au ya bomba, maji kwenye chombo. Wakati unaendelea kuhifadhi, unahifadhi, unahifadhi kidogo, unabembeleza mwili, unabembeleza moyo, unabembeleza uweze kupokea Qur'an. Kwa hiyo unameza zile aya, halafu unashushia na maji. Nafsi inapenda raha, Mwili haupendi tabu, Kwa hiyo unapoendelea kusoma kusoma, halafu unashushia maji kidogo, unapiga qiraa, unahifadhi, unameza zile aya, halafu kidogo kidogo unapiga funda mbili, unaweka, unaendelea. Ni muhimu sana. Kwa hiyo kutumia maji ya kunywa wakati pale unapohifadhi sio lazima. Hivi ni mbinu ambazo zinasaidia kwenye kuhifadhi Qur'an. Maji yale kunywa, kulainisha koo, mwili, akili, maji. Hiyo ni mbinu ya sita, kutumia maji yale katika kuhifadhi. Na mbinu ya saba tutakuja kumalizia, hiyo ndiyo mbinu ya mwisho, nayo ni namna gani sasa tutaweza kuyahamisha haya maneno ya Allah katika kuyatoa katika msahafu na kuyahamishia kifuani. Tunahifadhi vipi? Hiyo mbinu ya saba hiyo ndio tutakuja kuelekeza namna gani unahifadhi. Kuna aya nyingine fupi fupi, Ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Aya fupi fupi. Kuna aya nyingine ndefu, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahara 'alima an lan tuhsuhu fata. Haijaisha hiyo aya mpaka mwisho, nusu peji. Sasa unahifadhi vipi? Kuna aya fupi fupi, kuna aya ndefu ndefu. Unazitoaje katika masahafu kuziweka kifuani? Kwa hiyo mbinu ya saba tutakuja kuelekeza sasa kaifia, namna yenyewe ya kuhifadhi sasa, kuyatoa katika masahafu kuyahamishia katika kifua. Tunahifadhi vipi? Ana kuna mwingine anasoma tu kutoka huku mpaka huku chini, anasoma tu anasoma tu, akifunika hamna kitu, hamna kitu alichoweka, anarudi tena akifunika hamna kitu. Sasa kuna mbinu za kuhifadhi, kuzitoa hizi aya hapa na kurudi hapa. Na ukihifadhi, unahifadhi Qur'ani, lakini unahifadhi mpaka karatasi. Unajua juu hapa inaanza aya hii, hapa katikati inaishia hii, unajua peji aya ya chini hapa ni hii, na ukifungua karatasi pale kuna aya hii. Yaani ukihifadhi, unahifadhi Qur'ani, lakini pia mpaka hizi karatasi hizi zinakuwa zipo kichwani. Yaani mtu aliyehifadhi msahafu wote unakuwa kama huko mbeleni kwake pale anauona, anajua Anajua peji hii hapa katika Bakara kuna alhamdu, peji hii ya pili kuna alif lam mim. Ukifungua peji upande unaofuata anajua pale juu innal ladhina kafaru sawa. Yani peji zile zote ziko kichwani, zinakuwa zimekaa. Hiyo ni faida ya kutumia msahafu mmoja. Anajua hapa imeanza tabaraka, chini hapa imeishia innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Anajua juu kule imeanza wa asirru. Umeona? Anajua hapa chini tena peji inayofuata imeanza hivi, juu pale inaanza falamma ra'u zulfatan si. Anajua yani zile karatasi zenyewe zote ziko wapi? Ziko kichwani. Kwa hiyo kuna mbinu ya kuyatoa yale maandishi sasa, yale maneno ya Allah kuyatoa kwenye karatasi kuyahamishia hapa. Tunahamishaje? Katika darsa inayofuata, katika sehemu inayofuata tutakuja kueleza hiyo mbinu ya saba. Nayo mbinu yenyewe ni namna sasa ya kuhifadhi. Kwa hiyo kipindi chetu hiki kwa leo kinaishia hapa katika mbinu ya sita. Mbinu ya tano tumesema muda ule wa theluthi ya mwisho ya usiku, saa 10 mpaka jua linapochomoza unaswali dhuha. Usiswali dhuha wakati jua jekundu ndio linatoka, la, muda ule hauruhusiwi kuswali. Kuna nyakati tatu haziruhusiwi kuswali. Wakati jua limekuwa jekundu ndio linatoka, muda ule ni haramu kuswali. Na wakati jua liko katikati ya mbingu kwenye utosi hapa, katikati ya utosi, muda huo haitakiwi kuswali. Na wakati jua linazama, lishakuwa jekundu linazama, nyakati hizo tatu haziruhusiwi kuswali. Jua lishatoka kidogo ndio unatakiwa uswali dhuha. Saa 12:30 jua lishatoka, au saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 6 muda wa dhuha huo.
Nani fence
Sawa sawa.
yaani wanakutafutia.
Kwa nini tumezitaja katika mbinu za kuhifadhi Qur'ani, tumezihusisha na swala za sunna? Kwa nini? Kuna umuhimu mkubwa kuswali sunna kwa mtu anayehifadhi Qur'ani na kwa binadamu wote ulimwenguni. Sisi ahli sunna wal jamaa tuna imani kwamba tunaitakidi ya kwamba imani ya Muislamu inazidi na inapungua. Tunaamini hivyo. Imani yako ikipanda, ikizidi, basi moyo wako unakuamrisha mambo ya kheri tu. Unakuwa mwepesi kuswali, unakuwa mwepesi kumtaja Allah, unakuwa mwepesi kusoma Qur'ani, unakuwa mwepesi katika kila kheri, unakuwa mwepesi. Hata katika wakati huo imani imeongezeka, mtu akija ana shida, unakuwa mwepesi kumsaidia, imani iko juu, unakuwa mwepesi kufanya kila kheri. Imani ikishuka, unakuwa mvivu wa kuswali, unakuwa mvivu wa kusoma Qur'ani, unakuwa mvivu wa kumtaja Allah. Yani inaweza ikapita siku nzima hujashika msahafu, siku nzima haujaswali sunna hata hii moja, siku nzima hata zile swala zako za faradhi zimeyumba. Sasa kitu gani kinasaidia kupanda imani na kitu gani kinasababisha kushuka imani? Al-iman yazidu bitaa. Imani ya Muislamu inazidi kwa kumtii Allah. Ukiamka usiku ukaswali swala za witri ile mbili, ukatoa salamu, ukaswali moja, ukatoa salamu, imani yako inafanyaje? Inapanda. Imani ikipanda, ukienda kushika Qur'an kusoma, vitu vinaingia, imani imeongezeka. Na Qur'an yenyewe ukiisoma pia imani inaongezeka. Innamal mu'minuna alladhina, inasemaje ile aya katika suratu Al-Anfal? Hakika waumini ni wale ambao yanaposoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imana wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, katika suratu Al-Anfal. Na wanaposomewa aya zetu imani zao zinaongezeka. Ukisoma maneno ya Allah, Qur'ani, imani inafanyaje? Ukiswali sunna hizo imani inafanyaje? Inaongezeka. Ukiswali alfajiri imani inafanyaje? Inaongezeka. Kwa hiyo unapokuwa unahifadhi Qur'ani, zichunge na zile sunna, zina siri kubwa sana.
Za usiku hizo kwa uchache uswali tatu, za duha, za kablia, baadia, zichunge hizo. Zinasaidia kukutengeneza imani na moyo wako kuwa tayari kwa ajili ya kupokea Al-Qur'an. Na jambo linaloshusha imani, wayanqusu bil ma'siya, na imani inapungua, inashuka, inateremka chini mpaka sifuri kwa maasi na madhambi.
Siku ya kwanza ukairudia tu kwa siku ya pili, basi
Kwa hiyo ukitenda madhambi, moyo wako unakuwa mzito kwenye ibada. Haya nayoyazungumza nyinyi wenyewe ni mashahidi katika nafsi zenu. Ukimuasi Allah, ukiingia katika maasi, moyo wako unakuwa mzito katika toa. Swala, vipindi vya swala vitaanza kuyumba. Inaweza ikapita siku nzima hujasoma Qur'ani, unakuwa mvivu, unakuwa mzito kumtaja Allah, kumsabihi, unakuwa mzito katika kila jambo la kheri, unakuwa mzito. Imani ikishuka, inashuka kwa maasi, kusikiliza miziki, kuangalia miziki, imani inashuka. Ikishuka basi na kufanya kheri unakuwa mzito, kuhifadhi lazima utayumba. Inapanda kwa taa, ukatekeleza swala tano zote umeziswali kwa wakati, ukatekeleza na sunna, wallahi moyo wako utakuwa mwepesi kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo hapo kazi kwako. Yazidu bitaa, inaongezeka imani kwa taa, kumtii Allah. Wayanqusu bil ma'siya, na inapungua imani kwa maasi. Imani ikipungua huwezi kuhifadhi Qur'an. Miongoni mwa vitu vinawafelisha watu kuhifadhi Qur'ani ni maasi ya madhambi. Kwa hiyo ukiwa katika taa, basi kuhifadhi Qur'ani ni jambo lenye kuwezekana kabisa kabisa kabisa.
Simu za kuongea, napigiwa simu, njoo huko labda
Kwa hiyo ndio maana tumezihusisha zile swala za sunna, nazo ni muhimu uwe unachunga. Ukiamka usiku kufanyaje?
inahitajika, nenda ufanye hivi.
Kuoga, kujiandaa, Mswaki, kupiga mswaki ni sunna. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli sala, lau kosa kuona nitaupa shida umma wangu, nitautia uzito umma wangu, ningeliwaamrisha wapige mswaki pamoja na kila swala. Umeona shughuli hiyo? Kwa hiyo mswaki una umuhimu mkubwa sana kupiga. Imani inaongezeka. Ukienda kuhifadhi maneno ya Allah utaona habari yake. Leo tuishie hapa, nisirefushe kipindi. Tukutane tena katika darsa ifuatayo. Sehemu inayofuata tutakuja kuelekeza namna ya
Sasa la ajabu kama hivi.
kuhifadhi, kuzitoa hizi aya katika masahafu na kuzileta katika moyo.